Leo katika nchi yetu, leo katika nchi hii ya Samia, rais wetu mpendwa anayeongoza nchi, apate wapi watu wa kumsaidia ambao wana roho ya Mungu ndani yao, wana hofu ya Mungu ndani yao? Apate wapi? Maana yawezekana kuna wengine wanataka uongozi, sio kwamba wakasaidia nchi, wanataka kwenda kuiiba nchi, wanataka kwenda kutapeli nchi, wanataka kwenda kufanya ufisadi kwenye nchi. Neno la Mungu linauliza, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Ni kazi ya kanisa, ni kazi ya waumini kuomba kwa ajili ya nchi yetu, ili Mungu atuinulie watu wema watakaosimama na mpendo wetu, rais wetu. Atuinulie watu wema wenye roho ya hofu ndani yao, ambao hawataiba miradi yetu, hawataiba miradi ya mabarabara, hawataiba dawa za hospitalini, hawataiba, wenye hofu ya Mungu ambao watasimama na rais wetu. Tuwapate wapi? Maana yake kwamba Farao anauliza tupate wapi? Maana yake kwamba ni adimu. Akainuliwa, akainuliwa, akawekwa Yusufu. Yusufu mtu mmoja akainua uchumi. Leo jioni ya leo tunahitaji tupate mtu mmoja atakayeinua uchumi kwenye nchi yetu, atakayeinua uchumi pamoja na rais wetu Samia, atakayeinua uchumi kwenye mkoa wetu. Tunahitaji tufanye maombi ili tuwapate mtu kama huyo, tupate watu wa namna hiyo watakaoinua uchumi wa nchi yetu, ambao hawataiba madawa, hawataiba miradi yetu, miradi yetu iende mbele. Sema amina. Tunataka viongozi ambao watamsaidia mkuu wetu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, wasaidizi wake tuwapate wema. Wanasiasa sema Wanasiasa, si mwaka huu nakuja wa kampeni, muje na maneno yenu, tunawasubiri. Tunawasubiri museme ukweli, na kama mtakuja na maneno yenu na hatuoni mlichokifanya, hey. Tunataka watu walio na roho wa Mungu ndani yao, wenye hofu ya Mungu ndani yao. Mwaka huu ni mwaka wetu, watu wa Tanzania, ni mwaka wetu wa kutafuta watu walio na hofu ya Mungu ndani yao. Tusikosee, tusikosee, tusikosee. Tukikosea tumekwisha mpaka miaka 5. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwaka huu ni mwaka wa utukufu ambao tunahitaji maendeleo. Kama mwaka unaopita huu tumeyaona maendeleo, tunahitaji pia watu wa Mungu ambao watasimama pamoja na viongozi waliopo, watakaojenga mkoa wetu, watakaojenga nchi yetu, watakaolinda usalama wa nchi yetu. Lakini tutawapataje? Kwa njia ya maombi, na Mungu atuinulie watu wa namna hiyo. Haleluya.
Wanasiasa tunawasubiri, mjilete tu. Amen. Asalamu alaikum. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Watanzania wenzangu, tujiandae. Mwaka huu ni mwaka wa maendeleo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
BMG pamoja daima.